Kwamba eneo la hostel ambao wanakaa wanafunzi wa Ilala Islamic Secondary ndio ambao limeungua, ambao chini kuna msikiti na juu kuna hiyo hostel. Kwa cha kwanza, pale kuna wanafunzi zaidi ya 328 ambao wapo, lakini wote wako salama na waliokolewa wako sehemu salama kabisa. Kwa hiyo sisi kama serikali tumetengeneza timu tayari ambayo itafanya kazi kwa siku 7 ili tuweze kufahamu nini chanzo cha moto huo na nini sababu ya moto huo, kwa sababu sio mara ya kwanza unatokea katika shule hiyo. Kwa hiyo isiwe katika hosteli hiyo, isiwe kwamba unatokea saa hizi tena itokee tena siku nyingine. Tunataka tutafute chanzo na kina chake kabisa ili isiweze kutokea, kwa sababu uhai wa binadamu hauna mbadala. Mtu akipoteza akitangulia mbele haki arejei tena. Ndio maana tunakwenda kwa undani zaidi. Hiyo moja. Lakini mbili, tumeifunga hiyo sehemu kwamba sehemu ya juu ambayo ni hosteli isitumike tena mpaka uchunguzi utapokamilika, na vile vile mpaka way forward ya maelekezo ya wataalamu na mainjinia kwamba sasa pajengwe paendelee kutumika na vizuri. Lakini kwa maoni na ushauri wa wataalamu ni kwamba pale chini ambapo ni msikiti wao wanaweza kuendelea kuswali ili waendelee kuendelea kumwomba Allah ili mambo haya yasiendelee kutokea, lakini kuingia pale juu hapana. Kwa hiyo vyombo vya usalama tumevielekeza vifunge pale juu mpaka uchunguzi utakapokamilika baada ya kuchukua data zote kabisa. Na kingine tumeelekeza shule hiyo ya Ilala Islamic Secondary ni kwamba kwa sababu ile shule ya day na ile ilikuwa ni hostel peke yake, kwamba sasa wapigie simu wazazi wao na wakabidhi watoto kwa wazazi, na kwamba waweze kutoka nyumbani waweze kwenda shuleni kwa muda, kwa wakati huu, yani iwe ni nyumbani shuleni, kwa sababu shule ile ni day. Lingine ni kwamba mkurugenzi tayari tumeshakuwa naye pale na tumekubaliana kwamba sasa idara ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii na daktari wako pale wanaangalia ili kuhakikisha kwamba wanaongea na wale vijana kuona hali walionayo ambao tayari wameweza kuongea nayo na kuwashughulika nao kitaalam ili iweze kuwa sawa sawa. Lakini vile kukagua sasa hosteli zote ambazo zipo katika wilaya ya Ilala, kwa sababu na kaimu sasa hivi wale Mheshimiwa Ludigija ambaye yuko likizo, na wilaya ya Ilala na Kinondoni pia, kwamba sasa maafisa elimu sekondari na msingi kukagua hosteli zote na kuona ipi iko sawa sawa na ipi haiko sawa sawa. Je, ina miundombinu ya kuhakikisha kwamba kuna miundombinu kama moto ukitokea wanaweza kusaidika vijana, sababu hizi ni hostel ambazo ni za watu binafsi, sio zile za serikali. Maana za serikali sisi tunazijenga sawa sawa kutokana na mahitaji yanayotakiwa. Kwa hiyo zikaguliwe zote inavyotakiwa, na ambayo haijakaa sawa sawa taarifa ije ili tuwaelekeze wafanye nini na kuwapa muda wafanye, ili tuweze kuokoa maisha ya vijana wetu, watoto wetu. Uchungu wa mwana na ujua mzazi. Na jeshi la zimamoto wao pia kama kawaida yao waendelee kufanya na kukagua mara kwa mara ili tuendelee kufanikiwa kama jinsi ambavyo tumeweza kufanikiwa. Na siku 7 taarifa hiyo itatoka kwa upande wa Islamic pale Ilala Sekondari ili tuweze kuona way forward yake ili hili lisitokee tena.